Uanze kumpa pesa akwambie nimechoka kweli Jose. Yaani pale inakuwa hisia imekata.
Aha.
Ukimchunguza labda kama pengine alienda kimaslahi, maslahi yamekata, ama ni mtu wake kweli, lakini hisia zimekata, ama anapata maumivu, alivumilia tu ili wewe ufike, na yeye aeleze hisia zake kwamba nimechoka.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah, okay.
Anasema happy wife, happy life.
Mm.
Kama utamdig vizuri, ujue chanzo cha hichi tatizo ni nini, mbona wanakuwa sawa?
Mm. Mm. Kwa hiyo mwanamke sio kwamba huwa anachoka, lakini anakuwa hana hisia na wewe, hakupendi na maana.
Hisia zimekata. Ah, no, swala la hisia, usianze kusema mpenzi.
Mm. Sasa mwanamke kutokuwa na hisia na wewe na maana hakupendi.
No, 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 no.
Eh.
Kuna hisia na wewe na kuna hisia na tendo.
Ehe. Bwana, kuna watu walinitafuta. Nadhani wengine pia ni hasa watoto wa kike. Ulisema kuna mtu ambaye hawezi kujua kama kananuka.
Ananuka yeye binafsi.
Kuna watu hawajui mzee. Yaani kuna mdada alitafuta mzuri kabisa, yaani huwezi ukamwamini. Yaani huwezi kuona kama anaweza kuwa changamoto hiyo. Alivyokuwa nje unasema ah, mashallah. Akasema mimi mbona mimi sijisikii kabisa kama kuna harufu. Lakini mtu wangu alipata bahati.
Analalamika.
Mtu wake akamwambia kama kuna harufu naisikia. Unasikia? Akasema mimi mtu wangu yaani ameniambia kwamba mimi kuna tukiwa kwenye tendo kuna harufu anasikia. Je, inakuwaje hiyo? Inakuwa ni mambo ya giza au vipi?
Hakuna giza hapo. Hakuna giza. Alafu wadada sijajua ni kwa sababu wameona ni mdada. Sikupokea simu nyingi za wadada.
Mhm.
Japo najua wanapitia hizo changamoto.
Mhm.
Alafu sasa madhara ya PID kwamba wataichekea.
Mm. Mm.
PID ndo namba moja inayopelekea kwenye ugumba.
Mhm.
Yaani hizi infertility, PID inachangia sana.
Mm.
Lakini pia unajikuta huenjoy tendo, unamkera mwenzako, lakini na wewe pia kwa sababu PID inaambatana na maumivu makali chini ya kitovu, hauenjoy ukishiriki, inaenda kuvuruga hormones, zinakuwa period haziko sawa.
Mm. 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 Mhm.
Zinaenda na kurudi, lakini pia ukiacha inaendelea kuwa inakusumbua.
Aya, kabla hapo kuna point ambayo nilikuwa nimeseti huku sijauliza vizuri.
Ndio.
Ile pointi ya mfumo wa vyakula, turudi hapo.
Kwenye mfumo wa vyakula.
Maana nilikuwa niko busy hapa kidogo nikashindwa kufocus kwenye maswali yako, maana kuna vitu ambavyo lazima nikuulize hapo.
Aya,
Tuanzie pale kwenye mtu anaamka asubuhi hasimamishi. Sawa?
Ndio.
Na kuna wanaume wengi kabisa ukiweka hivyo nakuwa sisikii. Weka hivyo ili nikusikie na wakuone kule kwenye kamera.
Aya, Kuna wanaume wengi kabisa.
Kuna wanaume wengi asubuhi unaweza kumgusa kitu kimelala kabisa. Na wengi asubuhi huwa inakuwa kitu kama yani hawasimami. Sio lazima mfano, lakini ile kawaida mwanaume asimame. Inatokana na nini? Na umekula vitu vingi sana usiku ndio vikafanya asubuhi usiwe kama watu wengine ama vipi?
Uchovu, sometimes uchovu, mawazo, lakini pia mfumo mbaya wa chakula.
Mhm. Mm. Mhm.
Unajua kwa nini tunasema uimarishe ulaji wako?
Mm.
Unavyokula vizuri, chakula kinaenda kinafyonzwa vizuri, kila kitu kinaenda sehemu yake husika.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa wewe ulaji wako ni mbovu. Zile nutrients zinazohitajika kwa ajili ya kwenda kuboost kila ufanyaji kazi.
Mm.
Kama nilivyosema kwenye mwili kila system inategemeana.
Mm. Mm.
Sasa ushakula ovyo, umeenda umevuruga.
Mm. Mm.
Umevuruga pale, kinachopelekea ni nini? Pengine umekula kitu ambacho ni kichochezi kuzalisha maasidi ama ina disturb vidonda vya tumbo.
Okay.
Wenye vidonda vya tumbo nao nimepokea wengi, nayo hiyo ni changamoto kubwa inayochochea pia kukosa nguvu za kiume.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Inavyo disturb, wengi wao wanakuwa na maumivu makali tumboni, kiungulia, wanapata ile heartburn kwa sababu ya acid kuzidi.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakuja anakuambia mimi kuhema nashindwa dokta, nisaidie.
Okay.
Hivi mtu anashindwa hata kuhema, ataweza kusimamisha afanye?
Mm.
Hata hisia zinakata.
Hata hisia zinakata. Mm.
Kwa hiyo unakuta ule mmeng'enyo wa chakula unavyokuwa mbovu, chakula kimeingia hakiwezi kufanyika, mtu una vidonda vya tumbo, umepata michubuko yani kwenye tumbo, asidi inavyoenda kuchoma ndio ile kitu kinaitwa stress hormone inazalishwa.
Mhm. Mm. Mm. Kwa hiyo asidi pia inahusika kwenye nani? Kivipi?
Tumbo kujaa gesi.
Hapo fafanua vizuri maana kuna wengine hawajui nini hii asidi.
Yaani kwanza vidonda vya tumbo vinavyotokea
Eh.
Mm.
Ni kwamba ile asidi imemwagwa kwenye tumbo, inakuta tumbo labda hakuna chakula au hakuna chakula strong cha kuipambana na ile acid.
Mm. Mm. Mm.
Acid inaenda kuchoma zile kuta za tumbo.
Mhm.
Inavyopata michubuko sasa zile kuta na asidi imemwagwa, ndo unasikia maumivu kama kuna waka moto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe. Unavyosikia pale maumivu kama kuna waka moto, kuna namna mwili tumbo linajidefense, mwili unatengeneza gesi sasa.
Mm. Mm.
Wengi wao wanakuja wananiambia, dokta, mimi nataka kuperform lakini nikishawaza tu nina jamba mwanzo mwisho, mwanaume.
Mm.
Hamu yote inanikata kwa gesi kuzidi.
Mm.
Lakini chanzo chote unakuta ni huku nini?
Mm.
Kwenye vidonda vya tumbo.
Mm.
Uzalishaji wa huyo mdudu wa H. pylori kutokana na yale mazingira yamesha haribika ya tumbo.
Mm. Mm.
Chakula kinaenda, pengine nako ulaji wako ulikuwa mbaya, chakula hakijameng'enywa kama kinavyohitajika kwa sababu ule ulinzi wa pale tumboni umeshakuwa affected.
Mm. Mm.
Kinakuja tena nako huku kinakwama, kutoka kinakuwa ni kigumu.
Mm.
Watu wanalalamika pia kuhusu bawasiri.
Mhm.
Sasa haya maumivu yote una disturb mwili, inaenda kuzalisha hiyo hormone ambayo ni stress hormone inayoshusha uzalishaji wa hormone za kiume.
Mm. Mm. Okay.
Mwisho wa siku pale mtu amekuwa amevurugwa, hamu anakosa, uwezo wa kusimama unakosekana, ikatokea kabahatika imesimama kuperform anashindwa, akitokea kaperform kudumu anashindwa.
Mhm. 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 Mm. Na kwa yule mtu ambaye imesimama vizuri ndio, lakini akiingia anawahi, vyakula pia vinahusika?
Ndiyo.
Mm.
Kwa nini vinahusika? Yaani mfumo wa chakula ndio sapoti kubwa.
Ehe.
Kwani tunavyosema kwamba zingatia sasa hiki na hiki na hiki, si yote ni lishe ili iwe vizuri.
Mm. Mm.
Yaani nimeshasema homoni hii ya kiume inavyoshuka kwenye kuzalishwa, kinachotokea pale ni kwamba ile misuli ya uume haiwezi kuwa strong kwa sababu hatujaipa zile homoni zinazotakiwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa ikasimama, imejitahidi, imeingia, haiko strong.
Okay. Mm.
Ni sawa na mtu ajiamini, nataka kupigana, umemchokoza, lakini nguvu hana.
Mm. Nguvu hana.
Unajua kuna watu wa mikwara ila nguvu hawana.
Nguvu hana ya.
Aya, ingia ulingoni, umeingia ngumi moja chali.
Na kwa mtu ambaye ana shida kama hiyo na alafu anataka msaada, unamsaidiaje sasa?
Ndio. Ndo sasa sisi tuna tiba ambazo zinadili na chanzo.
Mm. Mm.
Kama ndo huku kwenye vidonda vya tumbo gesi zimejaa, tuna tiba ambazo inaenda kufix moja kwa moja.
Mm.
Kwenye tumbo kunakuwa kuna hao bakteria ambao sasa ndo wanazidi kushambulia zile layers.
Mm.
Sisi tiba zetu zinaenda kuweka ulinzi.
Mm.
Mfumo mzima tunarekebisha mfumo wa chakula, lakini vile vile na wale wenye changamoto za bawasiri.
Mm. Mm.
Bawasiri hawa watu wanaosafiri mwendo mrefu.
Mhm.
So unaelewa bawasiri inatokea wapi?
Yeah.
Ile sehemu ya haja kubwa.
Mm.
Pale panapokuwa disturbed either kwa choo kigumu kinavyokuwa inaminywa ile sehemu.
Mm. Mm.
Wengine hawa wanaoingiliwa kinyume na maumbile, nao wengi wao wanakuja kulalamika bawasiri kwa sababu ya ile pressure inayotumika pale.
Okay. Mm. Mm.
Uzito kupita kiasi, kitambi hicho, mafuta mafuta,
Mm. Mm.